Tunawakaribisha wandugu wapenzi kabisa, tuna furaha kuona group Wokovu Music Gospel. Ni wandugu wanafanya kazi ya kumwimbia Bwana kabisa, mtaweza kuwasikia moja kwa moja, watajitambulisha na bila kwenda mbali. Tutaanza na mkuu kiongozi kabisa, kwa majina utatupatia jina group ama orchestre Wokovu Music na jina yako ya nyumbani.
Asante sana, nashukuru tena sana, nashukuru Mungu kunipatia ile nafasi. Kwa majina ni Jonas Savimbi. Jina ya grupe ni Grupe Wokovu Music.
Asante sana kabisa, hiyo tunashukuru.
Ndiyo.
Na kwa upande mwingine tunakuwa na ndugu, utaweza pia kujitambulisha, unaleta jina lako, itakuwa ya maana sana.
Ndiyo, asante pia kunikaribisha ndani ya kipindi. Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Kasai Baraka, l'instrument musical du Seigneur. Naimba pia ndani ya kundi Wokovu Music Gospel.
Hapo kabisa ni shukrani kabisa, tumeweza kuona kwa ajili ya kuweza kutambua pia majina, na tunakuwa pia na ndugu naye ni miongoni mwa wenye kufanya hiyo kazi ya Bwana kabisa, wenye kufanya kazi kwenye Wokovu Music. Ndugu, jambo, na utaweza pia kujitambulisha.
Jambo, kwa jina wananita MGB na mimi pia niko ndani ya kikundi Wokovu Music, yani Orchestre Wokovu Music.
Ya hapo kabisa tunasema asante sana. Na mimi pia kwa majina wananiita Bodwe Shako, tunakuwa miongoni mwa wapasha habari na tunakuwa mjini Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tunaendelea tena tukienda polepole kuona namna gani tuweze kusikia mpangilio ambayo Wokovu Music inaendelea kupanga. Ndugu wasikilizaji, mtaweza kuwasikiliza na mtapata hiyo program kabisa kwa udokezo, watakuja na maelezo kamili. Na bila kuponda muda, tutaanza na mkuu kiongozi. Ni nini ambayo Wokovu Music kuna tayarisha hapo karibuni, kwa sababu labda tuweze kusikia na tuone kama namna gani vitu vinaendeka vizuri.
Asante sana, nashukuru tena kunipa nafasi. Yaani kwa kifupi, programu za Wokovu Music zikunasonga mbele kupitia neema ya Mungu na kupitia maombi yenu ni wote. Tunashukuru sana kuendelea kutuombea, sababu kazi ya Bwana haiko virahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu kila kitu inatembea salama. Tulianza mwanzoni ilikuwa matata, kwa sasa tunashukuru Mungu ametuneemesha tufike kwa hii hatua ya kuanza mavideo.
Asante sana, na tutaenda pia tukipata hiyo wakati ya kutafuta kujua hiyo mnaita lancement ya nouvel album, jinsi Wafaransa wanasema ni album inakuwa na kichwa gani na inakuwa na title ngapi? Tuweze kutupatia mwangaza kidogo tuweze pia kufahamu vizuri.
Ndiyo, kwa ngambo ya album, yani album inabeba kichwa ya Amini Yesu.
Amini Yesu ni kichwa ya hiyo album na inakuwa na title ngapi ama titre ngapi ya machanson ama masong?
Ama kwa ndiyo album inakuwa na songi sita ama title sita. Kunakuwa wimbo kichwa Yatakwisha, kunakuwa pia Ni Furaha,
Yatakwisha. Ni furaha pia,
ya tatu ni Mavuno, kunakuwa pia Siwezi Kuhesabu,
mavuno, siwezi pia kuhesabu,
kunakuwa na hiyo yenyewe Amini Yesu,
ndiyo ambayo inabeba kichwa ya album Amini Yesu.
kichwa albumu Amini Yesu, kunakuwa pia Umenitoa Mbali
Umenitoa Mbali, inakuwa tukihesabu ni title 6.
ya sita. Ndiyo,
Na nini iliyoweza kuwapatia hiyo nguvu ya kuweza kupangilia mwanje hiyo kikundi ama group ama Wafaransa kusema inspiration? Ni nini ndio iliwatuma muingie mkazi kabisa ya music, yani gospel, kwa sababu mnaimbia mambo yanahusu kuimbia Mwenyezi Mola. Nini iliwapatia ile inspiration juu mwanje fanya hiyo kazi ya music?
ndiyo,
Unajua, mara ya kwanza tunaona kutoka ndani ya tumbo ya mama mpaka unafika kwa hiki kiwango, Ni Mungu ndo anakuchunga na hakuna kila kitu yote kinaenda mbalimbali na yeye, na ndio maana tunasema acha tumshukuru kwa nyimbo na tuhubiri kwa nyimbo, na ndio tulifungula orchestre Wokovu Music Gospel.
Ndio. Yaani hiyo inakuwa kama shukrani kubwa kwa sababu Mwenyezi Mola anatia wazazi wakwe pana, ni wazazi walifanya sisi pia tuweze kuishi. Ndio ni shukrani kupitia kwa namna hiyo, na apart shukrani kunakuwa pia hiyo mnaita kupana ujumbe kupitia nyimbo.
Ndio.
Yaani mnapana mahubiri, mashauri na vitu kaza wa kaza kupitia burudani. Tukipima kufahamu ni tangu miaka gani mlianza hiyo kikundi Wokovu Music Gospel?
Asante tena kwa ile ulizo. Ni tangu mwaka
20 na
2023.
Tangu mwaka 2023.
Ndiyo.
Aya, hapa kabisa tumeweza kufata. Na mlianza mkiwa watu ngapi na sasa mnaimba mnakuwa watu ngapi ndani ya kundi yenye tunaita Wokovu Music Gospel?
Tulianza tukiwa watatu, lakini kwa sasa tumekuwa watu wanane. 8.
Wamefika tayari wa 8.
Ndiyo.
Okay.
Wengine hawakukuja sababu shughuli za maisha, ila tuna uhakika ya kwamba tuko tu pamoja.
Ndio. Na tangu hiyo mwaka ambao ulisema miaka yenye tayari mlianza hiyo kikundi, mnaweza tufahamisha kidogo kabla tumeweza kusikia albamu ambayo kunakuja ya mpya. Tukihesabu mmeweza pia kufanya kutoka kwenye studio mmefanya songe ngapi tangu mlianza mpaka wakati kama na huu?
ndio hilo swala tumefanya nyimbo karibu hii ndo album yetu ya kwanza nadhani, na hiyo album inabeba nyimbo 6 na kuna pia zingine nyimbo ambazo tuliziimba lakini hatukuziweka ndani ya kanda, ndani ya album, lakini tumechapa
Ndio. Okay. Ndio.
kazi na nikizani nikihesabu inaweza kuwa nyimbo karibu 17 hivi,
Ndio.
Tayari mmefika kwenye 18 hivi tayari.
18, kwa sababu kuna pia ma collaboration na mengine mengine, nyimbo za shukurani, shukurani kwa wazazi, vitu kama na hivyo.
Ya. Ndio. Na tukiweza pia kuweza kufata hiyo kabisa kundani, kwa sababu mnafanya burudani, mnafanya music kupitia kabisa mashauri na mnaambia Mwenyezi Mola ni kitu kia maana sana. Mnaweza kutupatia hiyo ambayo tunaita acapella tuweze kufahamu kidogo tu tuweze kusikia kabisa, kwa sababu tuna watu wenye tayari watawasapoti, wengine wakifurahia hiyo mambo ambayo mnafanya, wengine watakuja, mnapata wamanaja wanakuwa kaza wa kaza. Labda tuende kwenye maelezo mengine tungeweza kusikia acapella kidogo.
Hamna shida. Hayo ni madogo madogo kwetu.
Hapo ni sawa kabisa.
Asante.
Haleluya! Haya maisha tunayopitia ipo siku yatakwisha. Japo vita na matatizo ni vingi, lakini ipo siku hatutayaona tena. Wokovu Music Gospel.
Maisha ya mwanadamu ni kama safari, na unapoanza safari
Njiani majaribu ni mengi,
maisha ya mwanadamu nasema
ni kama safari.
na unapoanza safari
Njiani majaribu ni mengi,
katika safari ya kwenda mbinguni
majaribu ni mengi njiani,
na tusipoyavumilia ndugu,
mbinguni hatutaingia.
katika safari ya kwenda mbinguni
Majaribu ni mengi njiani,
na tusipoyavumilia ndugu,
mbinguni hatutaingia.
ila tukaze mwendo
Wala tusirudi nyuma,
pamoja sote tutazame aliyetuita ni Yesu,
atatufikisha.
Ila tukaze mwendo
wala tusirudi nyuma,
pamoja sote.
Tutazame aliyetuita ni Yesu atatufikisha.
Atatufikisha
Sote tusonge mbele, tutazame wapi kule tunapoelekea, wala tusirudi nyuma, tusitazame kule tunapotoka.
kule tunapoelekea, kule tunapotoka.
Tumesikia, tunashukuru kabisa na tunasema Mwenyezi Mola aendelee tena kubariki kikundi, na kupitia hiyo burudani ambayo tumetoka kusikia tunafurahi kabisa kwa sababu inakuwa na ujumbe kabisa ya maana sana. Tunauliza pia kama namna gani wanaweza wapata mjini Beni kupitia njia ya simu, kama kunakuwa hiyo unaita account YouTube, kama labda ama kwenye Facebook, kama ni njia ya simu kupitia namba yenu watapata namna gani?
Konti YouTube kutupata unaandika Wokovu Music Gospel. Na kwa namba tuna kikundi na msimamizi wa kikundi, yani presida, ndio tunatimizia namba yake kwa kikundi.
Namba ni 09 97 36 87 85. Narejea tena 09 97 36 87 85. Ukatuma ujumbe itafika bila tatizo yote. Kuwasiliana, namba ya kuwasiliana ndio hiyo hiyo tu. WhatsApp, Instagram iko tayari. Kungambo ya kutupa shauri, sababu mtu hako malaka bila shauri. Ndio.
Na kupitia hiyo tunaita Facebook, labda wanaweza wapata pia huko kwenye Facebook wakipiga ku jina gani?
Asante. Kwa Facebook unaandika Ndungo Muhini. Ndungo Muhini.
Tayari unafanya hiyo kazi ya kuimbia Mwenyezi Mola kabisa, tunashukuru sana. Tukujua wapi mnafanyia repetition na wadada wiko ndani ya group ama ni vipi?
Ndio, shukurani. Tuko na wadada 6 na vijana fulani fulani, ndio maana kikundi kinaenea na tunafanya repetition hapa Beni. Ukapenda kututafuta unatupata kwa namba ile, utaacha kila kitu yote sambamba kabisa. Maliza audio hasa hii mwaka ndio tuko napiganisha tumalize video, mwanzo ya mwaka ya kufata ndio sasa tunafungula mzigo wetu wa kuimbia Mungu.
Ujumbe ambao nilio nao kwa wasikilizaji Afrika wote na kwa Wakongomani, yani tusikate tamaa, japo michongoma na miiba kama vile kaka Jonas alivyosema, tujipe moyo, maana kina mwanzo kina mwisho. Na swala la pili ni kwamba ni kwa vijana, yani maandiko inatuambia kwamba tumtumikie Mungu wakati bado tungali na nguvu.
Tusikate tamaa kumtumikia Mungu. Huo ndio ujumbe wangu. Ijapo majaribu ni mengi, lakini tumulilie Mungu, siku yatakwisha. Na nia ya kutusapoti, namba ni ile ile 09 97 36 87 85.
Naongea juu ya album yetu, tunahitaji kabisa watu waitumie kwa kawaida, kwani ina neno mtamu sana ya kuwaedibisha vijana, wasichana, kila umri.
Kupitia neno ya wandugu wa kikundi ama orchestre kwa lugha la Kimombo. Na tunakumbusha kwamba ni Wokovu Music Gospel inafanya kazi ya kuimbia Bwana na inapatikana mjini Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kaskazini. Tulikuwa nao kabisa, umewasikia kwa majina, wananiita Bodo Shako, ni mpasha habari mjini Beni, hata jimboni Kivu Kaskazini tunafanya hiyo kazi ya upashaji wa habari, na hapo ndipo sisi tunaweka nanga, na tutaonana tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola wakati album itakuwa tayari. Tunashukuru kwa elimu.